Naam, karibu na hii ni MISHPLUS TV. Askari polisi wanawake kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Arusha waungana kwa ajili ya kutoa msaada katika kituo cha watoto yatima kijulikanacho kama Habashabi Orphanage Center kilichopo Kisongo jijini Arusha. Lengo likiwa ni kuwafariji watoto hao wanaolelewa katika kituo cha watoto yatima na wasio na wazazi katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka, lakini pia mfungo wa Ramadhani, wao wakiwa kama wanawake askari ambao pia ni wakina mama.
Kwa majina yangu naitwa Leticia Julius na ninapenda nitangulize shukurani kabla sijamtanguliza Mwenyezi Mungu, na niwakaribishe karibu sana nyumbani Abashabi kwa watoto wetu. Karibu sana kwa kutupenda, maana najua kwamba mmependezwa nasi. Siku ya leo ni siku njema, kipindi ambacho ni kipindi kimekuwa kizuri, kipindi cha Kwaresima kikaenda kikaungana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wenzetu. Naona kama ni kitu ambacho Mungu amekiunganisha na mkaguswa kuja kufanya majitoleo mazuri. Fungu lililo jema ni kuwasaidia yatima na wajane. Nimeona kwa wale Wakristo wa Katoliki, nimekuwa Simoni wa Kirene aliyemsaidia Bwana Yesu kubeba msalaba wake mpaka kuufikisha pale Goligota. Kwa hiyo napenda nitangulize shukurani ya pumzi na uhai ambaye ametupatia Mwenyezi Mungu kutufanya tuwepo. Ametupenda mno. Wengi sana mwaka jana tumewapoteza. Mwaka huu mimi ananikutanisha na nyuso ambazo nakutana nazo mara nyingi barabarani. Yaani nimefurahi sana jinsi ninavyowaona, jinsi mlivyo. Mko smart, mnapendeza na bado Mungu anawatia nguvu.
Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwanza jina langu naitwa Assistant Inspector Harriet, ni mchaji wa WP wilaya ya Arusha kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani kama tunavyotuona. Sina mengi ya kusema, nyuso zetu zinaonyesha the way tulivyo na furaha na amani moyoni kwa kuwepo siku hii ya leo. Na kwanza kabisa tunatanguliza salamu za shukrani kwa kukubali ombi letu la kuwepo hapa siku ya leo. Kwa kweli tumefarijika tukiwa kama wamama na kama wazazi pia, kama mnavyotuona mbele yenu. Pili, familia ya kipolisi imeonelea siku ya leo tuweze kuungana na nyie kwa ajili ya kutoa sadaka yetu, ukizingatia kesho kutakuwa na sikukuu ya Pasaka pamoja na mfungo wa Ramadhani unaoendelea. Kwa hiyo tumeweza kujichanga tulichojaliwa. Kuna wengine ambao hawapo hapa walitamani tuwe nao leo siku ya leo tuweze kuwakilisha sadaka yetu pamoja, lakini kutokana na majukumu ya kazi, sisi tuliobahatika kupata nafasi ndio tumekuja kwa ajili ya kutoa sadaka hii. Sadaka inajielezea kama mnavyoonekana hapo mbele yenu, ni kidogo, lakini nafikiri kama ni sadaka kitawafaa. Sisi kama familia ya kipolisi huwa tunashiriki pamoja na kazi zetu, huwa tunashiriki katika shughuli za kijamii kwa shida na raha. Kwa hiyo leo tumeona, naona ni sehemu ya, naweza nikasema ni raha. Kuwepo tu na watoto kwetu ni faida kubwa na ni mapenzi, matendo ya huruma mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwasimamia pamoja na nyie wamama ambao mnawatunza watoto hawa. Wengi wapo wamelia, lakini haya machozi yasiwatishe, ni ile hali tu ya furaha imepitiliza. Kwa hiyo tunawapenda, tunawashukuru kwa kutualika. Endelee kusaidia hawa watoto, watoto ni wetu wote, kwa sababu hawa watoto wetu nao wangependa wawepo na wazazi, na sisi kama ni jamii ndio tunasimama badala ya hao wazazi wao ambao hawako nao, ili waweze kujisikia kama ni sehemu ya nini, ya jamii.
Sifuni Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Mbele yenu nimesimama, naitwa Dai Mayenga, nasoma kidato cha 4, shule ya sekondari Mlangalini, ni mtoto wa kituo cha Habashabi Orphanage Center. Nimesimama hapa kwa niaba ya watoto wenzangu, kwa niaba ya mama yetu mpendwa, Kwa niaba yenu pia mliotupenda. Mama zetu mmetupenda, mmetuona sisi ni wa thamani, mmetujali, mmetukumbuka. Nyie ni wazazi wetu, mmeona sisi kwamba tunastahili kusherehekea sikukuu ya Pasaka pamoja na nyie. Kwa hiyo mama zetu pamoja na kaka zetu pamoja na ndugu zetu wote mliofika hapa mahali hapa, mimi napenda kusema asanteni sana, nawashukuru sana. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu aliyowajalia nyie pesa za kutuletea sisi zawadi hiki mnachoona nyie ni kidogo, kwetu ni kingi sana. Mungu awajalie, awazidishie katika maisha yenu pamoja na watoto wenu, wakae vichwa wasiwe mkia. Pia katika kazi yenu muendelee kuongeza daraja ili mzidi kukumbuka watoto wengine, sio sisi tu. Kuna wengine wanahitaji msaada kama huu kwetu, wanatamani kuupata. Pia tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awazidishie, awaongezee nguvu, awape ujasiri mlio nao, mzidi kulinda taifa letu la Tanzania.